Tuliokuwa nao leo katika kila idara, busara ikusanye busara bishakliha alam, alhikma, hekima. Hata ndoa zetu zinavunjika sana, mpaka unampata mtoto mwenye umri wa miaka 35, 30 ana ndoa tatu ama nne. Sababu yake busara. Mwanamke Mungu alivyomuumba, kuna wakati mnara unashuka wa network. Mume unatakiwa ujue kwamba sasa mtandao hausomi vizuri. Waweza ukapata mtoto mke ana nidhamu, anakupenda, lakini siku ya kushika ujauzito utaona ulimi umebadilika. Wewe mume unatakiwa uwe na busara. Mbona juzi na jana hakuwa hivi? Tumia busara, hii itakuwa nini? Usishangae yule unayempenda baada ya kuwa mjamzito akakusokotea shuka akaliweka akajibana ukutani, nimuone mshenzi wa mtu avuke hapa. Sio wewe ndio mshenzi. Mimba hiyo, busara uwe nayo. Mimba zina staili staili. Usishangae ukiwepo anakukasirikia, ukiondoka anatafuta fulana yako, kanzu yako uliyovaa juzi na jana iliyojaa jasho, ananusa kama ugogo. Lakini wewe ukiwepo anakasirika. Mimba, busara. Ofisi moja, karani, sio sekretari, sio katibu, kila mmoja anaomba mwenzie afukuzwe kama sio kufa kabisa. Busara tu. Wewe una mshahara wako, huyu ana mshahara wake, na mimi nina mshahara wangu. Haijawahi kutokea baada ya kufukuzwa mimi ama kufa, ule mshahara wangu ukapewa wewe. Kinachokufanya unune na unikasirikie nini? Busara hakuna. Wewe kwa kuwa unapenda maulidi, ni haki yako kutetea, na wewe kwa sababu hupendi maulidi, ni haki yako kupinga. Kwa kukosa busara, wewe unateteaje? Unatetea kwa matusi. Kwa kukosa busara, na wewe usiyapenda, una hupendi kinamna gani? Unaponda kwa matusi. Busara. Na kaa maskani, anakuja mtu anaanzisha mada ya ndoa, alafu wewe unaona mbona wenzangu wote wamesema, mimi sijasema kitu. Unataja maisha yako halisi na mkeo, anapatika unababaika nini? Kwani ana dhahabu? Wote ndio hii hii tu, achana naye, piga chini, chukua mwingine. Huyo anayekwambia hivyo, usipotumia busara utapoteza mkeo. Pengine mwenzio nyumbani anaosha vyombo, pengine mwenzio nyumbani anafua madira ya mkewe. Wewe umechukua maneno, utumie busara katika maskani, unakwenda unaacha mkeo. Sakata la badali. Imefikia mtu anasema serikali ipinduliwe, busara hakuna. Nilisema hivi maneno yale angeyasema shehe wakati wa mjomba yupo,